Tour yangu ambayo nishafanya Chunya, Mbeya, Iringa. Yeah, kwa hiyo sio kwamba nimeishia katikati au whatever.
Okay.
Kuna vitu kwa tuna hold ili kuweza kuifanya izidi kuwa katika kuipandisha zaidi, iwe kubwa zaidi, isiwe ya kawaida.
Sure. Yeah, kweli kweli. Tuhadithie mapokezi kidogo. Mapokezi yako kwa watu, unaonaje? Sababu so muda mrefu hivyo eh? Watu wanamjua Lulu Diva mwingine mwaka, si ndio eh? Mwaka umefikisha kweli?
Mwaka mmoja na miezi labda 5.
Miezi kadhaa hivi.
Yeah.
Lakini niambie mapokezi yako.
Kikweli mimi ukiniona yani ukiniona ni kama au ukinisikia, yani si unaanza kwenye appearance.
Yeah.
Ni kama msanii ambaye kashaka miaka 5 kwenye game.
Yeah, sure.
Appearance tu hiyo.
Yeah, kweli.
Ukija kwenye ufanyaji show ni kama nishafanya show kama zote.
Ndo bwana we.
Ukija kwenye sijui, yani ni kwamba kwa sababu mimi najiongeza afu najua nini nataka katika kazi, inabidi umheshimu kila mtu, unaelewa?
Okay. Yeah, sure. Kweli, kweli.
Of course kama watu wa media inabidi waheshimu kwa sababu ndio sehemu ambayo unatangaza kazi yako.
Kweli.
Haijalishi mtu yukoje. Media anafanya kazi kwenye media, you have to respect.
Yeah, sure.
Nadhani wao ndo waliweza kusababisha mimi leo hii nikawa Lulu Diva pamoja na mashabiki zangu, blessed za mamangu.
Kweli.
Kwa vitu ni vingi, unaweza kuuliza maswali mengi sana, mbona Lulu amekuwa mkubwa kwa muda mchache?
Yeah, sure, kweli.
Unaelewa?
Kweli.
Lakini nimekuwa mkubwa kutokana na kujibrand. Hamna kitu kikubwa kama ukijua thamani yako. Bro, mimi naijua thamani yangu. Mimi sio mtu wa rahisi.
Sawa. Yeah, sure.
Yaani huwezi kunichukulia poa, afu hamna anayeniweza.
Kweli.
Hamna mtu yoyote ananiweza. Yoyote yule ananiweza mimi.
Including you, baba. Unamweza?
Mimi na mwezi.
Whatever, yani mimi cha msingi naheshimu kila mtu, nampa heshima yake kila mtu, lakini sio kwamba mtu ananiweza, anaweza kunipelekesha kufanya hivi, lakini naheshimu kila mtu.
Yeah, sure. Okay.
Watu wangu nafanya nao kazi na waheshimu. Labda niseme ninaofanya nao kazi wananiweza kwa sababu naweza nikafanya kitu akaniambia vitoa hicho na nikafanya, kwa sababu najua pale ndo ninapopata
Hii hapana. Kwa kwenye hiyo tour nani Mavoko anakuwepo?
kwenye nini.
Tour hiyo. Ona sasa, si ile duet.
Mmepiga collab ile ngoma ujue.
Ile duet.
Alafu ndo ngoma ambayo imetisha sana pia jukwani.
Ulipoiona kwa mfano kama leo umeperform waona kweli. Sehemu ya pati watoto wa kiume wameimba watu wa mashabiki. Sidhani kama itakuwa siku zote hivyo.
Nyinyi wa Mbeya.
Ah, kidogo. Sidhani itakuwa hivyo kila siku kweli.
Ni uhalisia tu inabidi uongee.
Hujaifikiria kufanya show moja bwana?
Nimefikiria na kuna vitu vikubwa tu vinakuja kati yangu mimi na Richard.
Nice.
Yeah.
Ikiwemo pete ya ndoa.
Umeona bana? So kuna in love and maana tour nyingine kana iona hivi.
Na naomba kuuliza swali lingine la msingi sana. Niache mambo ya Rich kidogo alafu nitarudi nayo baadaye kwenye upande wa pili. Speaking of tour ya kwake Vanessa Mdee, jukwani umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamechinja kinoma Arusha. Na nili expect itakuwa hivyo, right? Kwa sababu tumekuwa tunajua jinsi ambavyo watu wanakupokea kwenye ngoma zako kila ukiachia ngoma. Ni nani ambaye ulikuwa unatamani kama naye angekuwepo kwenye hili jukwaa lakini hajapangwa kwenye listi?
Mimi nadhani nilikuwa namtamani nani? Richard, tungeimba wote ona pale.
Ah, yeah.
Mngeimba
Do
Umeona sasa?
pamoja.
you think who else?
Na hii baridi ya Arusha sasa mkiimba pamoja inakuwa na
Nani tena mwingine? Hiyo baridi unaongea wewe, lakini for real, lakini
Haya. Yaani ukisema naongea yeye maana wewe baridi usikii.
kabisa usikii.
ambaye nilikuwa namhitaji awepo, nilikuwa natamani awepo ni Richard kwa sababu we have a combination.
Yeah, sure. Yeah.
Na kombi yenu ni combination yenu ni nzuri.
Yaani hapo hapo, yaani unajua kuna wale watu ukiwa unamzungumzia hadi raha. Yaani umeona ana relax, unaona kabisa na vitabasamu fulani.
Yaani una enjoy.
Alikuwa amechoka ujue mood yake ilikuwa down sana. Sasa hivi tutakia tumeweza kumzungumzia Richard. Ase Lulu Diva. Kawa Lulu kweli. Tumalize cha mwisho cha.
Sasa hivi namuona yule Lulu mwenyewe.
Yeah.
Eh?
Sasa hivi nakuona Lulu mwenyewe. Tofauti na saa zile. Hivi nini ambacho yani unakipenda sana kwa Rich Mavoko?
Namsaidia mimi sauti.
Mdogo wangu nyamaza basi. Tujibu wewe.
Havisemeki.
Viko vingi.
Viko vingi mpaka hawezi kuvisema.
Nyimbo zake.
Ai, Nilijua.
Nyimbo zake.
Ukarimu ni mtu, kitu ambacho hamkifahamu yule ni jamaa ni mpole sana.
Yeah. Yeah, sure.
Anapenda watu, ana roho ya huruma.
To a privacy pia.
Ko napendaga ile huruma yake. Sometimes mimi ni dada fulani, unajua mtu ukishakuwa diva.
Yeah.
Diva ana attitude, mimi na attitude.
Yeah.
Kama hujanizoea unaweza kaona naringa najisikia.
Yeah. Kweli.
Lakini yeye nikikaa naye katika washikaji zangu wote, he's the one ambaye anaelewa attitude zangu. Anajua kabisa Lulu She's a diva, yani she deserves to do that.
Anakuelewa vizuri.
Yani unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kila mtu nampata anakuelewa situation yako. Wewe unaweza ukajiona uko perfect, kumbe hauko perfect. Binadamu tunatofautiana. Lakini yeye amebeba ile kwamba Lulu ni mwanangu. Many times ninapokuwa na shida zangu katika mziki namfuata, ananisaidia. Kwa hiyo
Mwanangu, Rich noma.
No, man.
Kumiliki mtoto kama huyo sio kitoto.
Ah, alikuwa mwenyewe ni diva.
Na nimesikia siku hizi mtoto anamfungia jamaa ndani. Ndio maana tumuone Rich.
Okay.
nimemfungia wapi?
Sijui.
Hamna mtu anayefungiwa.
Unajua hata mimi ningekuwa na Lulu Diva ningejifungia automatically. Unajua vile inaeleweka automatically tu, wewe mwenyewe unakaa safi.
Mati unajikuta tu uko locked.
Kipoteza unampatia wapi? Hatari.
Eti automatic.
Basi kama Mungu nisaidie basi na mimi nimtotoe mtu kama RICH Mavoko basi apate Lulu Diva baadaye. Mimi nimemaliza mwanangu, sijui wewe.
Ufundi ndio kitu cha msingi sana kwa mtu mzima RICH Mavoko, na ndio maana pia kambahatisha mtoto.
Yule Messi, kwani si unaelewa?
Eh bana, so Lulu Diva, nini ambacho cha mwisho labda cha kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi?
Ambacho nataka niwaambie mashabiki zangu ni kwamba wanatakiwa kunisapoti, wasapoti nyimbo yangu ya Ona. Sasa hivi inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Wanifollow Instagram, napatikana Lulu Diva TZ. Wasapoti mziki wangu, wasapoti mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi kuna vijana wapya wengi wanakuja, nini, tusiache kuwapa support kwa sababu mziki unakuwa, tunaupeleka mziki wetu mbaya.
Yeah, sure.
Unaweza kuona sasa hizi Bongo Flava ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo wakisapoti Bongo Flava ni sasa amenisupport mimi.
Yeah, kweli.
Tasnia yangu ikiwa mbali na mimi na kwa sababu niko ndani nakuwa niko katika zao lile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wasapoti mziki wa Bongo Flava. Yeah.
Yo, it's your boy Aslay hapa from TMK Dar es Salaam, also Tanzania. Eh bana, niko na DJ Hazuu, au sio bana? Tu ndo kila kitu, au sio bana, kila everything DJ Hazuu, usibanduke hapo, nawapenda sana mashabiki zangu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.